Ni mkubwa.
Tuambie bwana, nakuona umevuma leo uzi wako wa Young Africans wale kuna wenzio walikuwa wanalia huko.
Kweli walikuwa wanalia, wanalilia nini?
Kina Nasoro hawajafuzu.
Ngoja nikwambie kitu. Kuna klipu moja nilitoa ya kuhusu usajili wa kwetu. Usajili wa kwetu huwaga kila siku mimi naupinga sana. Sasa mwaka jana mimi nimecheza fainali ya shirikisho.
Mwaka jana. Mwaka jana.
Mimi nimecheza shirikisho mwaka jana, hiyo ndio mwaka juzi, au sio bana?
Mwaka juzi hapa tuweke sawa.
Basi sasa kwa baadaye mpaka nikaitoa, jamani, usajili wa mwaka huu inatakiwa nicheze fainali. Sasa unakuja kuniletea usajili wa kukomoana kikarabu, kweli hiyo itakuja?
Kama kina nani na nani wamekomoa.
Usajili wa Dube, usajili wa Chama ni mambo ya kukomoana kikarabu, sio usajili huo.
Dube ndo mchezaji pekee ambaye ana hat-trick mpaka hivi sasa
Atiliki kwa mechi gani?
Ligi kuu.
Ligi kuu
kwenye ligi kuu Tanzania bara.
Ligi kuu.
Mpaka kwa sasa hakuna mwingine.
bana.
Dhidi Mashujaa aliyofunga.
Sisi nakwambia kila siku nasema mimi ni Mugabo kwa jina Tula de Force. Nasema hivi, usajili wa kumfunga Mashujaa, usajili wa kumfunga Simba sio tu panye usajili. Tunataka usajili wa kumfunga Mamelodi, tunamfunga hii timu ile ambayo imetufunga jana, ndio usajili tunautaka.
Kwani Simba na wachezaji wa namna gani?
Sijui kama mnanielewa.
Mbona wanawafunga?
Anafunga nani?
Si wale Constantine jana wamewafunga.
Anaingia nusu. Si ndio maana tunamuita karobo. Na robo mimi mwaka jana silicheza. Sasa nasema nasajili mtu anaingia nusu. Sio useme timu kama Dube, niambie kacheza timu gani huko finali? Kacheza nini kwenye robo huko kimataifa?
Ikifika kama akifuzu kwenda nusu Simba.
Nani? Aende wapi bana? Hapa ndo mwisho wake. Ndio mwisho wake, imeisha. Ndio maana wakamita mwaka robo. Kwa hiyo tunasema hivi, kama sisi wenye Yanga wasio wanatumiza roho, tunataka usajili wa kucheza nusu au kucheza finali, sio kwa kukomoa timu. Sijui kama mnanielewa hivyo.
Lakini mbona mliwasifia wale?
Unataka Yanga wakafungwa.
Nani alimwasifia?
Mliwasifia kipindi wanashinda.
Timu yangu lielewa, waliwasifia, sijamsifia, waliwasifia wale.
Mpaka mlisema gusa achia twende kwao, ile mlikuwa nasema sana ile.
Eba niseme waliwasifia, gusa wende kwao, hatujasifia sisi.
Kwa hiyo maana yake wewe hukujua kabisa kwamba Yanga atoboi kabisa.
Eba nakaangalia kibu, nakwambia wewe unamsajili Azam amefika wapi? Niambie amecheza ligi gani huko huko? Huyo Simba tuliyomtoa kacheza nusu gani? Huyo nani huyo Azam?
Lakini unajua hivyo unajua Chama ameshachukua mfungaji bora wa CAF yule.
Sasa amechukua hii kwenye nusu, amecheza hata siku moja?
Hapewi nafasi.
Ilikuwa usajili wa Dube na Chama, wachukua hata mmoja huko, tuangalie kuna nani alicheza fainali au kacheza nusu, ndio atupe na fainali au nusu. Kila siku hatutaki usajili wa kumagumasi, sisi wanatuumiza. Usajili wa kisiasa sisi hatutaki.
Sasa unadhani kwa Yanga hii na Afrika hii unadhani mchezaji gani ambaye anastahili kuja Yanga ambaye pengine wewe utaridhika roho yako?
Bwana. Hivi hakuna kilabu wameingia fainali, mbona unielewi? Mbona kilabu nani?
Wapo. Sasa natamani pia uniambie ili viongozi wako kusikie kwamba mchezaji wa aina gani ambaye unamhitaji aje Yanga.
Hapana, wako wengi hatuwezi kuwataja, lakini wako wengi sana. Lakini sio wakina Chama. Sijui kama mnanielewa.
Kwa hiyo Mugabe, kwa maana hiyo unataka kuzungumzia kwamba ndani ya Young Africans kuna wachezaji ambao hawakustahili kuchezea Young Africans.
Dube, Chama hawastahili kuchezea Yanga katika usajili wao. Mimi ndo nakwambia kila siku nasema.
Wamefeli.
Sio wamefeli, nilikuwa napiga kelele hao hawastahili kucheza gifari.
Kwa hiyo
Wametoka klabu gani na hiyo klabu ambayo umeitoa imefikisha wapi?
kwa maana hiyo unataka kuzungumzia Engineer Hersi amefeli kwenye swala hilo.
Tena kafeli sio mara mia, mia kwa mia kafeli.
Engineer amefeli.
Amefeli. Na sio tunarudia tena usajili unaokuja. Asija kaleta usajili wa kukomoana, eti nichukue fulani ni wakomoe fulani. Tunataka usajili wa kusajili sisi tufike hatua nyingine. Sijui kama mnanielewa.
Kwa hiyo au awaachie Yanga yenu.
Na hapo naleta mara nyingine, ndio maana umeleta hiki chombo na ushauri upo, tunapoongea atusikie ili atuletee vitu, asiletee mavitu.
Awaachie Yanga yenu. Lakini wakina Aziz Ki,
Asikia ana makosa anacheza, amekosa wasaidizi.
Pacome,
Bakome yuko fresh, amekosa wasaidizi.
mnataka wachezaji wa namna gani? Au mchezaji gani ambaye mnamhisi labda yuko kwa upande wa pili au yuko timu nyingine yoyote ile katika ligi kuu?
Hapana, mimi sijakwambia kwenye ligi, mimi sio mchambuzi, nimekwambia kocha asija kaambia bana tunataka fulani. Bana tunataka fulani. Kocha angalie, bana klabu gani imefika sehemu fulani na mchezaji gani amewapa matumaini fulani, ndio atuletee. Asilete mchezaji fulani tumkomoe fulani, hiyo haipo. Sijui kama mnanielewa.
Hiyo ndio tunataka. Wanatuumiza sisi wanaanga. Angalia hapa raha hatuna.
Eh?
Kwa ajili ya uzembe wao, kwa ajili ya mambo yao.
Hamna furaha.
Wewe furaha unaiona wapi?
Eh? Hamna furaha mashabiki wa Yanga.
Hamna furaha kabisa kwa ajili ya uzembe wao. Usajili wa Dube, usajili wa Chama, wangechukua hata mtu mmoja ambaye ni stereka, unafikiri angekuwa haya?
Kwa hiyo Dube leo sio striker.
Angalia kwanza tulipofika huko, Mayele aliondoka. Mbadala wa Mayele ni Dube. Mbadala wa Mayele ni Chama. Hebu niambie.
Lakini Yanga walikuwa wanashinda na kuchukua ubingwa.
Wapi?
Mayele ameondoka, Yanga amechukua ubingwa wa ligi.
Ubingwa gani amechukua?
Wa ligi.
Nishakwambia mambo ya ligi sisi hatutaki, tunataka huko ulimwenguni.
Kwa hiyo ligi mmewachia Simba.
Huko si tukawa kama kupokezana, we mechi ngapi shinda, we mechi ngapi shinda kupeana. Wewe waona ligi zetu. Sasa kama hatupokezani, umeona mpira unaocheza? Umeona au hujaona?
Kwa kule mmekubali ya kwamba Simba ni wataalamu wa hizi kazi.
Simba ni wataalamu lakini wajiongeze na wewe wafike hiyo nusu. Tunawasifia kweli wanajitahidi na usajili wao. Lakini sisi tunaomba huu usajili wa Yanga sio wa kukomoana, watuletee watu, watuvuse hatua kwenda hatua nyingine.
Unadhani ukiiona Simba unadhani ni mchezaji gani ambaye anastahili labda kucheza Young Africans? Kwa Simba ambayo imecheza jana katika uwanja, unadhani ni mchezaji gani ambaye akiwekwa Yanga pale anaweza kwenda kuleta matumaini ndani ya Young Africans?
Kwa kweli ukiangalia ndani ya matumaini hapo unanenea kidogo, yule anaweza kufika nafasi ya pili, Kibu Denis kidogo anajitahidi katafuta wanaomsaidia.
Eh?
So amsifie Kibu Denis kweli, unavyomuona anavyohaha na kufanyaje, anajitahidi.
Eh.
Lazima tuongee, lakini hao wengine tu ablabla tu hamna shida.
Na yule Jean Charles wa Waarabu, unajua jana alikuwa anashika kichwa kwa ajili yake.
Waarabu hamna kitu. Waarabu nao pale walikuwa naruka ruka tu rafiki yangu. Ngoja tuende kwenye Waarabu wenyewe ndio utaona mziki wao.
Na yule mliocheza naye yenyewe jana juzi, yule mwenyewe au sio mwenyewe?
Si ndio nakwambia watu waliotuletea ndio wametufelisha. Wewe hujaona ndugu yangu?
Sasa Simba si wamefaulu? Simba si wamefaulu?
Kwani siku zote si wanafaulu? Au ndio mwisho wao? Ndio maana wakaita mwaka robo, na ndio maana tunasema hata Simba.
Hapo.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja. Tunapofika katika timu hizi kuna wengine wanasemaje, au sio bana? Usimba na Uyanga. Lakini angalia Yanga kafeli, timu nne haziondoki. Sijui kama zinaenda, lakini angefaulu na maana timu nne zimeondoka.
Zinaenda Simba sikaenda.
Akaenda, kwa hiyo timu nne zitaondoka.
Maana Simba ndo mtaalamu wa kuwavusha wao wanachodai.
Ndio, lakini nilikuwa nasema Simba robo robo na wenyewe tumechoka. Sisi tunajua sports, au sio bana? Wenyewe wafike hata nusu. Sijasema finali, uwezo wa finali bado.
Eh?
Nikiangalia wachezaji bado.
Ikitokea wakija na kombe.
Bana, hiyo haiwezi kutokea. Mimi ndio nakwambia itokee wapi? Wachezaji wapo wapi? Bana. Basi birika moja nakubali watu wanyebule na kashata na manani hapo makaranga.
Eh?
Ndio uwezo wangu mimi, sina kitu.
Eh?
Yanga kicheza, Simba kicheza finali, birika moja la karanga, birika moja la tangawizi na makashata wanywe bure.
Simba akicheza finali.
Finali kwa usajili ule.
Simba hii ya kocha Fadlu.
Bana, watu tunaona bana. Naomba muiandike hiyo. Hiyo finali. Hapana, ndio maana nimekwambia mimi nimecheza finali shirikisho. Ilikuwa inatakiwa mimi mtu aniletee watu wanaocheza finali huko klabu bingwa. Wananiletea Chama.
Kwani sasa Chama hajacheza?
Huyo Chama anacheza dakika ngapi? Sasa Stereka na anakaa nje, ambao msajili kwa mbwembwe, kwa vigurumo farasi zinaruka. Jamani, tusiongee ushabiki au sio bana? Tunaongea sisi ndio wenye Yanga. Watutafutie watu. Wasajili eti watu watano, sita, watatu, wachague hata watu wawili kwa gharama ile ambao wanatuvusha. Stereka tunao pale, waongezee nguvu pale. Wachague kwa nani klabu.
Lakini
Akoli, mimi nikushukuru sana, naomba niweke nukta kwa hapa kwa wewe.
Haya, nashukuru sana, tuko pamoja.
Sasa.